Kwa ajili ya inbox, ladies and gentlemen, na niliwaambia nikasema kidogo tuna taarifa mbaya kidogo kwenye kiwanda cha Bongo Flava.
Mhm.
Na nikisema taarifa mbaya ni mbaya kweli kweli. Tunamfahamu P Mawenge ya Wenge, umeelewa bwana.
Mhm.
P MC ametuburudisha sana. Kuna EP yake inaitwa Simu na Matukio.
Ndio.
Noma sana, moja kati ya EP bora sana kuwahi kutokea kwenye muziki wa rap. Hatari sana, ametuburudisha ma customer care mule ndani, group admin na vitu vingine kibao. Na wakati huo pia kwa for the culture and for the love DJ Diomi, dundo lolote la majonzi tukalidedicate kwa P Mawenge itakuwa ni mzuka baada ya taarifa hii. Ndugu yetu kwa jina lake rasmi anaitwa Cleophas, umenielewa vizuri, maarufu kama P Mawenge. Leo amefiwa na mama yake mzazi sawa sawa, baada ya kuumwa kwa muda fulani akiwa Dodoma, na msiba upo Dodoma pale Kikuyu, barabara ya kwenda St Mary.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mapenzi ya watu wote kwenye muziki, lakini pia watu wenye mapenzi na muziki wa P Mawenge, ndugu jamaa na marafiki mliopo Dodoma pale sasa hivi mnaweza kufika msibani maeneo ya Kikuyu, barabara ya St Mary's kwa ajili ya kushiriki kwenye msiba huu wa mama yake na P Mawenge. Sawa sawa. Lakini sisi kama The Throne na kupitia inbox leo tumejaribu kuwasiliana na mwamba anaitwa Hama Guy. Huyu ni msanii wa Bongo Flava by the way, kutoka kwenye kundi la Solid Ground Family, ambaye pia yeye mara nyingi amekuwa amejitolea kuwa mhamasishaji na mtu ambaye yuko front kabisa kwa ajili ya kuhakikisha wasanii na wadau wa muziki wanapeana support kwenye masuala yote ambayo yanahusu matatizo ya wasanii kama haya ambayo yamemtokea bwana P Mawenge, kwa maana hii swala la msiba. Sasa nataka tupige story bana na Hamagai, anatupa taarifa kamili ya msiba na maandalizi yote ambavyo yanaendelea huko Dodoma.
Ebana, habari vipi? Habari za saizi ndugu zangu, poleni na msiba wa ndugu yetu mama yake P Mawenge, msiba ambao umetokea Dodoma. Mama alikuwa anaumwa kwa kipindi fulani, bahati mbaya au tunaweza kusema nzuri, Mungu amemchukua, Mungu amempenda zaidi. Mimi naitwa Hamadi Ramadhani Digalu, lakini jina la sanaa naitwa Hama Guy kutoka katika kundi la Solid Ground Family, na pia ni mhamasishaji au ni mtu ambaye anajitolea kukusanya michango ya matatizo yote ya wasanii, ikitokea msiba, ikitokea mtu anaumwa, na kwa sababu ni mwanafamilia mwenzetu, tuko naye pamoja, basi na mimi nimelisimamia hili. Kwa sasa ratiba kama ilivyo ni kwamba ratiba ya mazishi wa msiba, msiba upo Kikuyu Chindachi, barabara ya kwenda St Mary, huko maeneo ya Dodoma. Kwa sasa bado tupo nyumbani, mpaka kwenye saa 8 mchana tutaelekea kanisani anakosalia mama, karibu na CBE au VETA, umeona bwana, CEG hilo kanisa. Sasa ikishafika saa 10 tunaanza safari ya kwenda Mbeya Kaleli kwa ajili ya mazishi kesho mapema. Kwa hiyo naomba nitangulize shukrani zangu kwa dhati kwa wote ambao wameguswa na wanashiriki kwa michango mimoja hapa na pale, lakini kwa watu wa Dodoma basi wasogee karibu hapo kanisani, lakini kesho pia Mbeya Mwakaleli hapo kwa ajili ya mazishi. Asanteni sana.
Tunakushukuru sana. Before hatujamaliza, na jambo hapa nataka tulijadili walau tupate mwarobaini wake. Hamagai, kwa niaba ya Watanzania tunatamani kuweza kufahamu na kujua hali ya michango ikoje ya wasanii wenzake P Mawenge na wadau wengine kwenye muziki, imefikia wapi kwa sasa?
Kwa kweli hata mimi nimeshangaa, sijawahi kuwa na msiba ambao una matokeo mazuri kama huu hapa. Ni kitu ambacho tuna majonzi, lakini kwa jinsi alivyokuwa mtu wa watu P Mawenge, watu wengi wameguswa. Unajua kuna watu ambao hawajawahi hata kuchanga, lakini nashangaa au nafurahi kuona wameguswa na wamechanga. Kwa hiyo mimi nadhani jinsi alivyojitengenezea P Mawenge, hanaga mambo ya makundi, hanaga mambo ya tabia za ovyo, hanaga ugomvi ugomvi, ni mtu ambaye yuko poa na anafanya kazi na kila mtu. Naona hii imemsaidia sasa watu kuungana naye, kwa maana kwamba mama yake P Mawenge ni mama yetu sisi. Kwa watu wamejitoa sana kwa kushiriki.
Nimependa na nimefurahi kile ambacho nimekisikia kutoka kwa Hamagai. As you guys enjoy, kwa sababu mara nyingi kumekuwepo na zile stories za kwamba tunakutana tu kwenye bata Lesa na birthday yake, tunachanga huko, tunakuja huko, tunakiamsha we.
Hivyo watu bado wanachanga kwenye birthday.
Na magroup kabisa.
Magrupu yanaanzishwa.
We.
Magroup ya birthday gangs, birthday nini. Kwa hiyo pale kila mtu ameweka tarehe yake anachangiwa.
Birthday joint.
Wow. Hiyo
Na sisi kwa michango kwa kweli tunahitaji tuzo yetu. Na hii inadhihirisha namna gani tunashirikiana majambo yetu.
Okay.
Si swala rahisi
hakika
Yeah man.
kufanya.
Na ndio hicho nilikuwa nataka kusema kwamba kama tunaweza,
Unaelewa?
birthday.
yeah, kama sometimes tunaweza tukawa tunachangiana kwenye birthday, tunachangiana kwenye matukio mengine ya furaha, Basi vile vile inageuka upande wa pili kwenye matatizo tunapokuwa tunapata, tunaweka ushirikiano mkubwa, kwa sababu hapa katikati ndani ya miaka miwili mitatu kurudi nyuma kulikuwa kuna zile story yani wasanii hawatokei kabisa kwenye misiba ya watu, wanachagua majina, wanachagua ushikaji. Lakini ukiona hili ambalo Hamagai amelizungumza kwa P Mawenge linakupa taswira kwamba tumeanza kuona kwamba jamani, ni mwenzetu, ni mwanasanaa, kama ambavyo tungekutana naye kwenye bata tungeenjoy, tukaenjoy, basi wakati huo kwenye majonzi pia tunashirikiana naye vizuri. Umeona hiyo taarifa kwamba mtu mama yake hatozikwa Dodoma, anaenda kuzikwa tena Mbeya Mwakareni.
Safi.
So unaiona hiyo safari ya kutoka Domtown to Mbeya City ni hatari hatari, yani noma.
Upande kidogo.
Nafikiri kuna haja ya kutayarisha mifumo ambayo itakuwa saidizi wakati tukikutana na matatizo.
Exactly.
Kwa mfano mimi mtaani kwetu tuna group la wakazi wa eneo ninaloishi wengi zaidi sana, zaidi ya buku tatu suna ngapi.
Oh yeah. Yeah, kwetu tunaita nzengo.
Aha.
Yani kama kaya hiyo hapo.
Kaya hiyo. Kwa hiyo sisi wote tunaonana kwenye mtandao, kwa maana kama kuna taarifa ya ghafla ama ya kutoa kwa haraka, basi inadondoshwa pale.
Yeah. Oh yeah. Bana dondoshe hapo.
Asilimia kubwa watakuwa wameiona na itapunguza kutembea nyumba baada ya nyumba. Lakini pia ikitokea msiba, kila kichwa kinachangia chini, yani si chini ya 5,000.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa kiwango cha mwisho ni buku 5. Kwa hiyo mtu akifiwa pale zinachangia.
Oh yeah.
Sasa kuna mwingine nitafiwa lini? Haifai kuwa hivyo, umeelewa bana?
Haipendezi, haipendezi. Na
Kwa hiyo umewaza hivyo?
Lakini watu wakifariki wanachangia.
yeah man.
Asina wanadamu.
So, sisi wa Tanzania ndo sisi. Yeah man. Alafu pia hapo hapo kwenye kuongeza Dullah, najaribu kuwaza nje box. Vyama vya wasanii. Kwa namna ambavyo tofauti na kuweza kuchanga moja moja, kuna namna mfumo pia unaweza ukatengenezwa kwa ajili ya kuhakikisha baadhi ya vitu vingine vinasoviwa. Baraza letu la sanaa, watu sometimes wanalipia sijui kupata kibali na nini na nini. Kuna namna mifumo pia inaweza kutengenezwa kiserikali kuona namna gani inapotokea vitu kama hivi, wala uchapu. Mtu anaweza katokea amekufa kwenye show yuko Sandambwindi. Unapajua Sandambwindi?
Hapana.
Kaka Sandambwindi huko ni vumbi jekundu tu kakaangu. Noma. Unaanza kuwaza huyu bwana sasa hapa ndio tumpigie Dullah huko radio saizi.
Lakini BASATA wamekuwa bega kwa bega na wasanii.
Oh yeah.
Lakini pia si jukumu lao mama.
Safi sana.
Yaani ni utu na
Na
Tuna
ubinadamu
utu na
utulivu
ambao bwana mkubwa pale
utulivu utumike.
na Kedmon.
Bwana Kedmon Mapana.
Mapana likimgusa anatoa taarifa, watu wanaendelea mbio, lakini wao pia wana shughuli zao za
Oh yeah.
No.
kuisimamia sanaa hii.
Definitely.
Na kama tunachangia zile pesa tupate vibali, kitaalam ni kwamba ni mchele ambao unaendesha shughuli za hapa na pale pale barazani.
Hizo nyingine zinazokuja,
Shughuli za
Hapa na pale pale barazani.
moja hapo ndio hiyo sasa, shughuli za pale pale. Moja hapo ndio hii.
hizo nyingine zinazokuja si ndio ubinadamu?
Utu na utulivu.
Kwamba mimi sisi tunafanya namna hii. Lakini naamini
Okay.
Kama ambavyo namsikia Mheshimiwa Rais akiwa anatoa ofa ama anatoa msaada kwa artist, kwa kuna msanii anaumwa sio nani bana,
yeah. Yeah.
Oh yeah, true.
bili kwangu.
Safi.
Ni si utaratibu ambao upo, unaelewa?
Lakini ni utu na utulivu.
Ni utu na utulivu.
Ilinipendeza ile ya Professor J.
Yaani maana halisi ya Utanzania.
Ilinivutia sana. Oh yeah. Oh yeah.
Ndio yani ndio kitu ambacho yani maana halisi ya Utanzania ndio kitu ambacho
Utanza wenye nia. Bana piga suti chini, piga mboka sini.
Mokasini.
Yani sasa hivi kuna namna nilienda kutembea juzi kwa mwanangu mmoja yuko maeneo ya Goba. Yani ni mwanangu ambaye alikuwa anakulaga t-shirt na jeans na nini, lakini siku hizi namuona kama mbona kama kuna kodi imebadilika. Nauliza mshikaji wangu vipi, mbona kama ni yani kaunda fulani mokasini fulani yani. Namuuliza vipi mwanangu, kuna mtu anaibiwa au tunajiandaa kwenda kufunga ndoa au inakuwaje? Lakini ukweli wa wazi kabisa bwana J Mo aka Famous amebadilisha kitu fulani hivi kwenye industry, hasa kwenye upande wa chords. Sawa sawa. Nitakupa taarifa hii ya kwamba alirelease dundo lake linaitwa Mokasini, akampa shavu mdogo wake Country Wizzy. Umeelewa vizuri, wali switch vizuri kabisa kwenye dress code, na naamini kabisa watu wengi sana kitaani wameanza sasa hivi kula vyuti tu na Mokasini, yani kama wamelielewa hilo jambo la J Mo na Country Wizzy. Noma sana. Sasa kuna kijana mmoja bana kwenye kiwanda cha Bongo Flava amekuwa inspired sana na swala la kuvaa suti. Tena baada ya kusikia kwamba suti bana na mokasini ni hatari, ni ya moto, ni noma sana. Nakumbuka bwana Salim Kikeke alipiga ile picha amekula suti fulani kali, afu chini mokasini, afu amebounce. Bwana mdogo akaenda akacomment pale kwenye page ya Salim Kikeke. Kilichoshangaza zaidi kwamba anasema yeye kwenye maisha yake yote ya muziki na ya duniani yote hajawahi kuvaga suti na mokasini.
Mimi nakumbuka nimevaa shule.
Sasa kwa nini uvae? Kwa nini uvae?
Kwa nini nivae au nisivae?
Kwa nini uvae? Si hujavaa tangu, huyu anasema hajavaa tangu amefanya muziki.
Oh yeah.
Kwa nini avae?
Kwa nini avae?
Yeah.
Kuna sometimes kuna baadhi ya maeneo mengine ukienda, kuna kodi fulani hazikuruhusu.
Alishafika maeneo hayo na akaendelea na shughuli zake za kawaida.
Inawezekana. Yani si unajua, you don't care.
Basi fresh. Fresh. Kuna vitu vingine sio lazima.
Yani sio lazima, lakini sometimes unaona kama
Alafu pia sio lazima na havikukai mwilini.
Kuna wengine suti ya kaka.
Yaani yani mimi kuna watu kabisa wana picture hapa kwamba haziwezi kukaa.
Sky. Bana, hivi kumbe kuna suti. Hivi suti inamkataa.
Inamkataa.
Hivyo. Oya, hebu nifikirie mimi hapa bwana Traveler.
Mwanangu nani? Mwanangu, yani kuna mtu kanijia nimesahau kucheka.
Kula jumba. Nani?
Prosper. I say.
Kafanya nini bro?
Oya, sasa Prosper atakachokufanyia.
I say.
Prosper atakachokufanyia wewe.
Prosper.
Ai. Prosper kila suti ya suti haikai. Bwana.
Bwana kuna yani kila vazi lina watu wake yani bwana.
Okay.
Kuna suti moja ya Eliudi ya njano hivi.
Ina hadi kofia.
Ina kofia yake pia.
Yeah.
Sasa jamani, ndo kila mtu avae suti kweli? Ndio maana nasema si lazima sio lazima.
Sasa yule si mtindo wake. Wewe unaweza ukaja na kibalakashia, yani suti na kibalakashia juu.
Takuazima ile. Yeah.
Kuna watu hadi si mavazi yao.
Afu ingia nayo Simba Day ba.
Amina na suti yangu hiyo moja hiyo. Hatari. Kakangu, yani nikiweka hivi jumba hilo, unaweza kusema si ndo huyu atakuja kuchaguliwa na mama huyu kwenda kwenye wizara.
Hapana bwana. Yaani si wote tunaostahili kufanya hivi. Si wote tunaostahili kuvaa suti bwana.
Nataka tumsikilize Nuh Mziwanda akitupa taarifa kuhusiana na yeye kutokuwahi kuvaa suti.
Of course mi kiukweli suti katika kumbukumbu zangu za mavazi, suti sijawahi kuvaa. Mbona sijawahi kuvaa suti na sababu zangu kubwa ambazo zinanifanyaga nisivae suti sitaki suti ishonwe kwa fundi Joni, umeelewa?
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.